Ni Oktoba 14 mwaka 2017. Naitwa Tumaini Msowoya. Karibu MCL Magazetini, katika kipindi ambacho huwa tunapata nafasi ya kuchambua ni kitu gani kinajiri leo katika magazeti yetu. Tunayo magazeti matatu. Tunalo gazeti la Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Kwa kwanza kabisa tutaanza kuchambua gazeti la Mwananchi. Mhariri wa data wa gazeti la Mwananchi, Newsrack Dawson, yeye anatuletea ni kitu gani hasa kimejiri leo kwenye gazeti la Mwananchi.
Asante sana Tumaini Msowoya kunipa fursa hii asubuhi ya leo kuweza kuwajulisha wasomaji wetu yaliyomo ndani ya gazeti la Mwananchi. Kama mnaofahamu tumeshaanza weekend na tuko tuna habari moto moto za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo. Lakini kwa kuanza ni kwamba uamuzi au kauli iliyotolewa na katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi Humphrey Polepole kwamba wabunge ambao watakuwa naishi nje ya majimbo yao watakuwa wamejikata 2020 umezidi kuzua hofu miongoni mwa wabunge. Tumekuwekea hii habari kwa kina hii leo. Lakini miaka 18 baada ya kifo cha baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, bado anaishi mioyoni mwa Tanzania, na safari hii ameiteka mitandao ya kijamii, hotuba zake na mambo mbalimbali. Sasa kutaka kujua ni namna gani anatawala kwenye mitandao ya kijamii, basi usikose kupata nakala yako hii leo. Naam, kuna habari nyingine kubwa kwenye masuala ya uchukuzi ni kwamba kama mnakumbuka kwamba kuna vichwa vya treni vilikuwa pale bandarini. Sasa kampuni ya reli TRL inasema iko kwenye mchakato wa kuvinunua vile vichwa ambavyo vilitelekezwa pale, lakini kuna mambo mengi kuhusu hivyo vichwa. Kwa hiyo hii habari ya kina ipo ndani ya gazeti letu hii leo. Sheikh Ponda baada ya kuambiwa na polisi kwamba wasili ndani ya saa 72 ile juzi jana ameenda kujisalimisha polisi. Kwa tumekuwekea yote yaliyojiri ndani ya gazeti letu leo. Katika michezo kule Kaitaba mkoani Kagera, Yanga atakuwa akivaana na Kagera Sugar. Juma Nyoso na Ibrahim Ajibu patakuwa patoshi kule, watakuwa wanafanya mambo yao. Kwa hiyo usikose kufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kujua nini kinajiri, lakini soma pia habari yetu yenye uchambuzi wa kina leo kwenye gazeti. Na kimataifa kule Liverpool wao watakuwa wakipiga na Man U Anfield. Tumekuchambulia ambayo tunayatazamia katika mechi ya leo mchana saa 8:30. Yote hapo ndani ya gazeti, lakini usikose kufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii leo. Tutakuwa tukupa matokeo na uchambuzi wa kina na habari zaidi hapo kesho. Kwa hayo na mengine mengi zaidi, usikose kutembelea vibanda vya magazeti vilivyopo sehemu mbalimbali hapa nchini. Lakini kama ni mtu wa dijitali, basi usikose kulipakua gazeti letu kama ile unavyoliona katika nakala ngumu kupitia mtandao tovuti ya www.epaper.mcl.co.tz. Nikutakie asubuhi njema na kwaheri.
Asante sana Newsrack Dawson kwa uchambuzi huo mahiri. Hivi sasa tunaliangazia gazeti la Thecitizen. Mwandishi mwandamizi wa gazeti la Thecitizen Siliakus Buguzi naye anatuletea ni kitu gani hasa ukipata gazeti hili la Thecitizen utakutana nacho hii leo.
Mpenzi mtazamaji wa MCL Digital, karibu sana. Ni Jumamosi nyingine na gazeti la Thecitizen la siku hii ya leo lina habari kemkem, na habari kubwa ambayo tunaipa uzito kati ya habari nyingine kubwa ni ile ya kuna familia kutoka Komoro, nchi ya Komoro, wametinga hapa jijini Dar es Salaam wakitaka kujua mtoto wao wa miaka 26 yu wapi, kwa sababu alishikiliwa na polisi, alikuwa anashikiliwa na polisi miezi minne, takriban miezi minne iliyopita. Kwa sasa wanataka kujua yuko wapi. Lakini pia kuna habari nyingine kubwa ambazo tunazipa uzito, ikiwa mojawapo ni ya vile vichwa vya treni ambavyo viliripotiwa kwamba mwenye hajulikani. Sasa serikali imekuja na msimamo kwamba inataka ivinunue. Sasa kuna maswali ambayo hayajajibiwa katika hili swala, na hayo ndo maswali ambayo sisi Thecitizen tunayaangazia kwa undani na tunaweka uchambuzi pale, nini haswa katika hili swala. Manunuzi atakuwaje, nani alikuwa anamiliki vichwa vya treni, context yote nzima ikoje. Lakini pia msemaji mkuu wa serikali Dr. Abbas, katika habari nyingine hiyo, amekuja kuitetea kauli ya Rais John Magufuli aliposema kwamba hataongeza mishahara ya wafanyakazi.
Lakini sasa msemaji mkuu huyu wa serikali anasema watu ambao wamekosoa kauli ya rais wamechukua katika muktadha ambao si sawa. Kwa hiyo gazeti pia lina habari nyingine zaidi, zina uchambuzi, habari za michezo na kama kawaida kuna jarida la Woman la kila Jumamosi. Kwa hiyo ukitaka kujua vitu gani viko katika jarida hili na gazeti zima kwa ujumla, chukua nakala yako uweze kuisoma ukiwa umetulia katika weekend hii. Asanteni sana.
Baada ya kupata uchambuzi huo kutoka kwenye gazeti la Thecitizen, ni zamu ya gazeti la Mwanaspoti. Gazeti hili mahiri kwa ajili ya habari za burudani na michezo. Saidi Pendeza, mhariri wa Mwanaspoti, anatuletea kitu gani kimejiri leo.
Asante, nashukuru. Katika gazeti la Mwanaspoti kubwa kabisa hii leo ni kuhusiana Yanga inateswa na makocha wanne. Je, ni makocha gani hao? Basi ukipata nakala yako gazeti la Mwanaspoti utakutana nayo habari. Habari nyingine tuliokuwa nayo katika gazeti letu, Simba wachekelea Mtibwa. Je, kitu gani ambacho kinafanya wachekelee? Basi ukipata nakala yako gazeti la Mwanaspoti utakutana nayo habari. Habari nyingine tuliokuwa nayo ni kuhusiana na wakili wa Malinzi amelalamika. Je, amelalamikia juu ya kitu gani? Basi ukipata nakala yako gazeti la Mwanaspoti utakutana nayo habari. Kwa upande wa habari za kimataifa, kubwa ni mechi ya ligi kuu England kati ya Liverpool na Manchester United. Wachezaji wanatambiana. Je, ni kitu gani walichosema? Basi ukipata nakala yako gazeti la Mwanaspoti utakutana nayo habari. Habari nyingine kubwa katika upande wa habari za kimataifa ni kuhusiana na mchezaji wa zamani George Weah anakaribia kupata urais wa Liberia. Je, kitu gani ambacho kinamfanya mpaka sasa hivi uchaguzi haujatangazwa au nini, amefikia katika amepata kura ngapi? Basi ukipata gazeti lako la Mwanaspoti utakutana nayo habari. Habari nyingine tulikuwa nazo ni kuhusiana wachezaji mastaa ambao wanaweza wakasajiliwa bure ikifika mwakani. Je, ni wachezaji gani hao? Basi kupata nakala yako gazeti la Mwanaspoti utakutana na habari. Habari hizo na nyingine nyingi, makala kuhusiana na Liverpool, Arsenal, basi kupata gazeti lako la Mwanaspoti utakutana nayo habari nyingi. Asante, nashukuru.
Hadi hapo MCL Magazetini natia nanga kwa leo. Tangu mwanzo hadi mwisho ulikuwa nami Tumaini Msowoya. Asante sana kwa kuwa nasi hapa MCL Magazetini. Tafadhali usikose nakala ya gazeti la Mwananchi, Mwanaspoti na Thecitizen, lakini pia tembelea mitandao yetu mbalimbali ya kijamii. Usisahau kusubscribe MCL Digital. Siku njema na mapumziko mema ya kumbukumbu ya Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Asante.